Mara kadhaa wamekuwa wakilaumiwa sana makocha, wakati mwingine viongozi wa Simba kwamba kuna wao ndo wanapelekea Simba ionekane kuwa haina ubora, haina kiwango. Lakini kama umefuatilia vizuri utaona namna ambavyo Simba pamoja na kujitahidi kucheza vizuri, lakini wachezaji kwa asilimia kubwa sana ndo wanaikwamisha Simba. Tazama namna ambavyo wamekosa magoli, wanatengeneza nafasi, wakati huo huo pia wanazikosa, kwa maana wanashindwa kuzitumia nafasi hizo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unaweza ukamlaumu sana kocha, kuna wakati ambapo unaweza ukalaumu viongozi, kuna wakati ambapo unaweza ukalaumu mwekezaji, ukalaumu mpaka mashabiki kwamba hawaendi uwanjani kuisapoti timu. Lakini kumbe changamoto moja, kwa maana tatizo la kwanza la Simba ambalo kwa sasa inapitia ni wachezaji. Kwa namna yoyote ile Simba inahitaji kufanya maboresho kwenye wachezaji wake. Yaani kuna lundo kubwa sana la wachezaji ambao wanahitajika kuondoka pale Msimbazi ili kuacha nafasi kwa ajili ya wachezaji wazuri ambao watasajiliwa kwa ajili ya kuleta mambo, kwa maana utofauti na pengine kufanya mambo yaende vizuri zaidi kwenye msimu unaofuata, kwa sababu hiyo inaonekana wazi kabisa, na bila shaka hata viongozi nao watakuwa wanaangalia baadhi ya majina ambao ya wachezaji ambao wanaweza wakapisha kuelekea msimu unaokuja kabisa. Na umetazama mchezo kati ya Simba na Azam, licha ya kutengeneza nafasi nyingi Simba, lakini bado nafasi hizo hizo nyingi hazikutumiwa vizuri, na pengine Simba ingeshinda kwa magoli mengi tu. Tazama Somba Onana namna ambavyo anakosa nafasi yeye na golikipa anataka afanye sijui nini, mwisho wa siku anashindwa kufunga. Vitu kama hivyo ndivyo ambavyo vimeikosesha Simba nafasi ya kusogelea hatua za kuchukua ubingwa na pengine hata CAF Champions League. Mambo ndo hayo hayo ya ubisho mwingi ndio wamepelekea wameshindwa kusogea hatua ya nusu fainali ambayo wamekuwa wakiota mara nyingi. Kwa hiyo nadhani kati ya kitu ambacho Simba wanakifanyia kazi na kwa namna yoyote ile wanatakiwa wakifanyia kazi ni eneo la wachezaji bila shaka.